Bana, mambo vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV? Hope uko vizuri kabisa. Mimi naitwa Captain Nyota, tuko mjengoni hapa bana. Nimepata taarifa sasa hivi kutoka kwa mtu ambaye amesema yeye bana hataki kutaja jina lake kabisa. Amenipa taarifa, amenipigia simu hapa, akasema hizi kutaja jina lake, akaniambia kwamba bana, mida ya saa 10 hapo ni kwamba Beka Ruga ameonekana barabarani kwamba amemgonga MODI na gari lake. MODI yule bodaboda ambaye last time tulisikia sekeseke la Beka Ruga na Kibz kwamba bana MODI alikuwa na ukaribu sana na Kibz Moha, hadi kupelekea bana kuvurugika kwa ndoa ya Beka Ruga na Kibz. Nadhani wengi tunafahamu kabisa hii story. Sasa bana, kumekuwa na fununu nyingi hapo nyuma kwamba bana Beka Ruga na Kibz sasa hivi hawako sawa, kwamba Kibz ameweza kupanga peke yake na anaishi kivyake, Beka Ruga kivyake. Sasa hii bana ni breaking news ambayo huyu mshikaji nataka nipigie tena hivi aweze kutuelezea kabisa hapa, hata kama hatasema jina, lakini atuambie kwake yeye imekuwaje, ameonaje, vitu kama hivyo. Namba hii hapa amenipigia ni namba, nataka tumcheke kwa pamoja hapa tuone atazungumza kipi A to Z. Aha, vitu kama hivyo. Yes. Sasa hivi jamaa inaita simu hapa. Jamaa amechange mind nini? Ametoa taarifa na kasepa hivyo. Oya bro. Oya kaka. Oya bro.
Oh.
Vipi?
Poa.
Unajua bana hata ilikuwa kelele mahali kidogo, nilikuwa na supermarket ndio nimetoka.
Eh.
Sasa hebu niambie vizuri mwanangu, ulikuwa kwa supermarket alikuwa nalipa, sasa sikuweza kuconcentrate bro.
Au si?
Ndio nilikuwa naambia ati Beka Ruga amefanyaje?
Amemrusha kijana wetu bana, bodaboda mwenzetu hapa hapa ujamaa. Pale pale kaja kama interview pale pale.
Amemrusha kivipi yani?
Ndio amemrusha kwenye rodi nini jamaa kwa pikipiki akamgonga.
Oh, yani kwamba Beka Ruga amemgonga MODI.
Ah, amemgonga MODI bwana. Sasa tukazangu masjidi hivi tutanasikia bana Beka tayari amemrusha.
Ehe.
Ah, wakapeleka na mainuka polisi hapo.
Oh, so imekuwaje hiyo story? Yani kwamba amemgonga kimakusudi au ilikuwa tu ni
Hayo makusudi naye sio hiyo makusudi.
imekuwaje picha, taswira yenyewe imekuwaje hapo bro?
Tafsiri ile ngoma ndio shikiza tayari jigari tayari ngoma pam. Ah, ukuta kwani vipi kumke? Ah, fanya hivi kumbe ndogo bana amemrusha dogo wetu.
Ehe.
Amemrusha alafu akakosea akagonga jamaa mwingine huko mbele pia.
Ehe.
Akaangu watu wawili hapo kidogo.
Na hali imekuwaje sasa hivi kwa wao? Hali iko vipi MODI na huyo mwingine alogongwa wako vipi sasa hivi?
Hali tafrani wale watu peleka na mainuka polisi.
Ehe.
Mpaka mainuka polisi. Sasa kwenda mainuka polisi tukushuhudia utari. Kwa mwana inuka polisi shwari.
Ehe.
Ah, kama inuka polisi sasa itongoja mwana wetu aje tuamelizie kumeenda jendaje kumainuka.
Oh, ndo mwasubiri sasa hivi.
Watu amsubiri.
So before that labda mliona ishara zozote kwamba labda mshikaji anamuwinda barabarani au inakaaje?
Hapo sasa tushtukizia ghafla ni kuna sisi basi imeisha nini ile issue ushagongea imeisha. Ah, kumbe jamaa bado ameiweka. Kama wewe sio ile demo ulisikia ambao alikwenda kwa aligongwa mara yule dogo wetu.
Ah. Aha.
Sana ile ndio ikamuma sana. Kwa hiyo jamaa wetu kweli ni yule.
Aha.
Yule kuna demo wako tayari umpanic mwana demo wako.
Mm.
Ama kuna demo kwa demo fulani kwa alifukuzia fukuzia hapa mtaani kana ila msalimia boda boda nikashtuka tayari.
Ah.
Kuta haya. Lakini yani kugongea one constant na gongewa lakini jamaa hajafanya fresh kama ugongewa si ushagongewa tayari mwana mgonge tena mwenetu tena.
Mm.
Ah, isema intuuma tu lakini tutamsubiri mwanetu aje nini atuonyeshe kwamba basi kumeenda hivi na hivi tuende vya kumeenda.
Mm. Lakini kuumia,
Basi Tanzania nkiki kumbe hata sio kiki ndipo inquiry ile atakao majamaa.
ameumia sana ama inakwaje MODI?
Muda ni aje umia kile kigari chake ndo kimeharibika, Beka Ruga kigari chake ndo kimeharibika. Yaani kimeumia yaani kimeumia.
Oh. Na sasa hivi kwani Beka bado yuishi hapo mtaani au alikuwa anapita tu?
Nani? Beka.
Beka, eh.
Beka kwa wapita naona akamshtukizia ndo akamchapa.
Na hizi story kwamba Kibz sasa hivi anaishi kivyake na Beka anaishi kivyake ni kweli au?
Hizo naona zisikia sikia, lakini sema sijua mimi sifuatilii, sitafuatilia mtu wetu.
Okay.
Ya wetu.
Haina noma mwanangu. Sasa unaweza kuniambia labda unaitwaje wewe?
Nakwambia jina langu mimi sitoani ovyo ovyo.
Okay. Fresh, haina noma mwanangu. Asante lakini.
Fresh haina vanga.
Yes, sasa bana, huyu ndo mshikaji ambaye amekataa kabisa kusema jina, lakini ndo hivyo bana, ametupatia taarifa kwamba bana Beka Ruga amefanyaje, amehusika kwenye kugonga huyo boda boda ambaye ni Modi, lakini pia na jamaa mwingine hapo mbele. Sasa hatujajua kwamba amemgonga kimakusudi au labda ilikuwa ni bana bahati mbaya, vitu kama hivyo, ama ajali ya kawaida, hali za barabarani, vitu kama hivyo. Lakini bana, baada ya simu hii ama kabla ya kupiga hii simu sasa hivi, baada ya jamaa kutupigia mara ya kwanza, ni kwamba tumetafuta sources zetu za kweli, za kwetu, na tukapata bana ni story ya kikweli, na Modi sasa hivi ni kwamba yuko hospitali anaendelea na matibabu kwa ajali ambayo ameipata, na hii story bana iko mbele ya bana vyombo vya dola, polisi, vitu kama hivyo. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuendelea kufuatilia sakata zima imekuwaje, na tupate vitu kama hivyo. Je, Beka Ruga imekuwaje upande wake? Imekuwa ni ajali ya kawaida, vitu kama hivyo. Kwa hivyo sisi tunachimba ndani kabisa tupate ukweli wa hii story ambayo imetokea hapa, lakini as for now bana, hiyo ndo taarifa ambayo tumekuletea. Nikukumbushe tu kwamba sakata la Beka Ruga na Kibz na Modi hapa lilianza hapo nyuma baada ya kusikia kwamba bana Modi alishikwa ama Kibz alishikwa bana akiwa na mazungumzo kwa njia ya simu na Modi ambaye ni bodaboda ambaye alikuwa anawafanyia delivery nyumbani pale. Sasa ikasemekana bana kuna mahusiano ya chini kwa chini ambayo mshikaji alikuwa hatambui Beka Ruga na wakakosana vitu kama hivyo, lakini baadaye yakazungumzwa yakaisha. Lakini sasa hivi inaonekana limechimbuka tena lisakata na tetesi zipo kwamba sasa hivi Modi, I mean Kibz Moha ameshapanga kivyake, anaishi kivyake, Beka Ruga naye anaishi kivyake. Pia kuna observation ambayo washikaji wameona mtandaoni kwamba sasa hivi bana content creation kwao ni kama imepungua fulani, labda bana ni hili sakata limesababishia mpaka jamaa hawako sawa, vitu kama hivyo, kufanya kazi wanasumbuka kidogo. Unajua ukiwa na issue kama hii bana inakuwa kuna ugumu fulani wa kufanya kazi, labda depression, vitu kama hivyo. Yeah, sasa ni sakata ambalo linaendelea. Sasa story iko hivyo mpaka sasa hivi, mpaka tujue pale ambapo labda watafunguka pande zote kuzungumza ukweli, kweli jamaa sasa hivi waishi pamoja, hawako pamoja, hawako sawa na vitu kama hivyo. Sakata hili hapa la ajali ya Beka Ruga na Modi tutali update baadaye iwapo tutapata taarifa za ndani zaidi. Oya, kutoka kwa vyanzo vyetu ama kwa wahusika wenyewe. Mimi ni Captain Nyota, Captain Nyota TV, haina gavanga mtu wangu. Endelea kuenjoy video za kwetu. Oye.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, Lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi